Umoja ni nguvu.
God have mercy
Kwa hiyo chanzo cha Zanzibar kuungana na Tanzania ndicho kilichowafanya wewe na confidence, kujiamini. Maana hata uwe na roho mbaya vipi, lazima utahitaji majirani. Pakuche mgombane, lizame mgombane, ila wasiame. Lakini siku wa kiyama ubaki peke yako duniani, utamwona Mario muongo kwamba dunia tamu, we dunia chungu. Ila Tanzania hatuna confidence kwa sababu hatujaungana na Zanzibar. Ndio maana wao wakija kwetu ni free wifi, ila sisi kwenda kwao mpaka tuwe na visa, muhuri wa mwenyekiti. Juzi nilienda Kigoma nikasikia kila mzee analalamika kwamba Baba Levo tulimkataa kwenye kura za maoni, sasa mbona bado anagombea ubunge? Kwa nini? Haya, tuseme kawa mbunge ataacha kumwita Diamond baba, hata beti hela za wananchi. Na hivi kwa nini wanaopata uongozi ni wasanii sio wasomi? Hii kila mtu apambanie kile ambacho amepitia. Sasa mtu atakuwaje mbunge na ashawahi kwenda jela? Si agombee unyampara. Mi kuna mtoto wa shangaza alimaliza chuo akaenda JKT, kombi lake PCB, alafu amekuja kufungua kigenge. Sasa bora angeenda agriculture. Mtu unasoma toka chekechea mpaka chuo, sio madrasa, ada zake mamilioni, alafu unakuja kufungua kigenge. Yaani ni mwendo wa biashara kichaa. Ni sawasawa mzazi unamlea mtoto wa kike kwa kumchunga, mara unasikia ameenda mjini, ameolewa bure. Wakati watoto wa kike ni vitega uchumi kwa wazazi kama mahali. Na mgonjwa ukienda hospitalini hautibiwi bila hela, sawa. Mgonjwa akifa mwili wake hamuupati bila hela, sawa. Sasa kwa nini mnatuambia tutoe hela ndo mgonjwa apone? Baada ya mgonjwa apone ndo tutoe hela. Haya, nimetoa hela, mgonjwa wangu amepoteza maisha na mna wa kuyapata. Wakati mlisema nitoe hela ndo apone. Baada mrudishe hela yangu kwa sababu mmeshindwa kutimiza ahadi kama nchi. Tena nitoe hela kwa ajili ya mwili. Mimi napita jamani. Mimi napita.